Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imekwama kuanza kusikiliza ushahidi wa kesi ya uchochezi inayomkabili kiongozi wa ACT Wazalendo na mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe kwa sababu shahidi amepata dharura. Kesi hiyo ilipangwa kuanza kusikilizwa leo mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi, lakini wakili wa serikali Nassoro Katuga amedai shahidi amepata dharura. Wakili Katuga ameeleza mahakama kuwa walipanga kuwa na shahidi lakini kwa bahati mbaya amepata matatizo ya kifamilia, hivyo wanaomba ahirisho fupi. Baada ya kueleza hayo, wakili wa Zitto Jebrah Kambole aliomba mahakama iahirishe kesi hiyo hadi February 27, huku akidai kuwa mtuhumiwa alijipanga kusikiliza kesi hiyo licha ya kuwa anakabiliwa na majukumu mengine. Kutokana na hatua hiyo, Hakimu Shaidi ameahirisha kesi hiyo hadi February 27 mwaka 2019. Zitto alifikishwa mahakama ya Kisutu kwa mara ya kwanza Novemba 2 mwaka 2018 kujibu mashtaka matatu ya uchochezi katika kesi ya jinai namba 327 mkwaju 2018. Katika kesi ya msingi, Zitto anadaiwa kutenda makosa hayo Oktoba 28 mwaka 2018 katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika katika ofisi za makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo. Katika shtaka la kwanza inadaiwa kuwa siku hiyo akiwa katika mkutano na waandishi wa habari kwa nia ya kuleta chuki miongoni mwa wananchi wa Tanzania dhidi ya jeshi la polisi alitoa maneno ya uchochezi. Alitoa maneno ya uchochezi kuwa watu ambao walikuwa ni majeruhi katika tukio la mapambano baina ya wananchi na polisi wakiwa wamekwenda hospitali kupata matibabu katika kituo cha afya cha Nguruka, polisi wakapata taarifa kuwa kuna watu wanne wamekwenda hospitalini kituo cha afya Nguruka kupata matibabu, wakawafuata kule wakawaua. Inadaiwa kuwa maneno hayo yalikuwa ni maneno ambayo ni ya uchochezi yenye kuleta hisia za hofu na chuki. Ni habari kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kama breaking news, habari kubwa za kila siku, stories za AyoTV, habari za mastaa mbalimbali, habari za michezo kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kutembelea website yetu ya millardayo.com na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.